Naam, tuendelee na taarifa nyingine. Aliyekuwa mwanahabari humu nchini Esther Arunga akiwa na mumewe Quincy Timberlake wanahojiwa na maafisa wa polisi nchini Australia kuhusiana na kifo cha mtoto wao wa miaka 3. Arunga pamoja na mumewe wanasema mtoto huyo alianguka nyumbani kwao alipokuwa akicheza na mwenzake, lakini polisi wana shauku kuhusu sababu iliyotolewa. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Machozi yanamtiririka aliyekuwa mtangazaji nchini Esther Arunga baada ya polisi kufika nyumbani kwake nchini Australia kufuatia kifo cha mtoto wake wa miaka 3. Kulingana na kituo cha habari cha Channel 7 nchini humo, mtoto huyo anasemekana alianguka kwenye ngazi nyumbani mwao alipokuwa akicheza na mwenzake wa miaka 2.
We're just doing forensic examination of the scene at the moment, and that'll continue for some time.
Arunga na mumewe Quincy wanasema walimpa dawa aina ya Panadol kupunguza maumivu, lakini hali yake ilipozorota wakaita ambulensi. Madaktari waliofika walijaribu kila wawezalo, lakini juhudi zao ziliambulia patupu, kwani mtoto huyo alifariki walipokuwa wakimhudumia. Esther Arunga aligonga vichwa vya habari mwaka wa 2010 alipoeleza ari yake ya kujitosa kwenye ulingo wa siasa baada ya kuacha kazi yake kama mtangazaji wa habari. Mbali na hayo, Esther alikashifiwa kwa kuwashtaki wazazi wake kwa madai ya kumzuilia kwa nguvu nyumbani kwao na kumlazimisha apate ushauri wa daktari wa akili. Esther pia alitajwa kuwa na uhusiano wa karibu na kanisa la Finger of God lililokuwa likiongozwa na mpigaji tarumbeta mahiri Joseph Helon. Uchunguzi umeanzishwa na maafisa wa polisi wa Australia kubaini sababu kamili ya kifo cha mtoto wa Arunga na mumewe Quincy Timberlake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.